Utukufu wako uliotuongoza nao ukatupa nafasi hata leo kuifikia. Si vyepesi, haikuwa rahisi kabisa Bwana Mungu wangu, kutoka mwaka jana hata kufika mwaka huu, miezi kama hii ya 10, Mungu ambayo tunasimama mbele zako daima kukuita, huku tukiwa tumejinamisha roho zetu na kuzitoa dhabihu kwako kwa kufunga na kwa kuomba. Wewe ndio umetuongoza Mtakatifu. Asante kwa sababu ya wema wako wote uliotutendea. Usimame nasi utupe ushindi kama ulivyotupa ushindi kutoka siku ile tulipokuwa tumeomba mwezi ule wa 10 mwaka jana 2020. Sasa hii ni mwaka wa 21. Bwana, tupe neema yako kwa kutujalia kibali na utukufu ulioweka kwa ajili yetu. Najinyenyekeza tu kwako kwa kuwa umeweka tayari mambo yote Mungu. Basi jidhihirishe kwetu kama nasi tulivyojidhihirisha mwezi huu, hatukusahau kusimama kwa kuja kwa maombi. E Bwana, kila mmoja umpe tayari kuwa katika hali halisi kama ulivyopenda Mungu, ili tufanye ibada ya maombi haya kwa muda wa mwezi mzima kwa utukufu wa jina lako. Amen. Haleluya. Sababu leo ni siku yetu ya kwanza ya maombi katika mwaka huu. Amen. Na yako makusudi ya Mungu aliyoweka tayari kwa ajili yetu. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwa kila aliyekuja kwa ajili ya maombi, iko jambo kubwa litatokea kwenye maisha yake. Lakini awali ya yote nipende kuwasalimu kwa jina la Yesu lililo takatifu. Niwasalimu sana kwa salamu ya Mungu aliyewapa uzima leo na kuwajalieni kuja kwenye ibada pia. Lakini pamoja na hayo, kwa siku kama ya leo tunakuwa tunaazimisha mwaka wa maombi tunaofanyaga katika mwaka kwa mwaka katika mwezi kama wa 10. Kwa hiyo ninaamini kabisa una moyo wenye kuchangamka. Kwa maana tumefikia mwezi. Amen. Hebu msalimie huyo aliye karibu naye, mwambie karibu sana, kwa sababu ni mwaka mpya kwako. Ni mwaka wako wa maombi mpya. Kwa maana kwa kila mwaka tunakutana katika mwezi kama huu kwa mwezi mzima kufanya maombi. Kwa mwambie najisikia furaha kuona na wewe umekuwa miongoni mwa watu umekuwapo katika mwaka huu. Basi kama umemsalimu kwa moyo wa kweli, chukua tenzi. Kwenye tenzi yako sehemu ya 92, nataka nijue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka Maombi. Niongoze na unisaidie, unipe na utulivu, niongezee neema na hekima, nipate kufahamu uliyoyakusudia ndani ya maombi haya, katika jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Na maombi haya yanatarajia kumvusha mtu mmoja wapo. Tutawaona ambao hawakutarajiwa kwamba wangeweza kuvuka wakivuka. Yes. Kitakachomfanya avuke ni ile bidii yake, amesikia na amefanya kweli kama alivyosikia. Lakini endapo kama maombi haya tutaomba kwa ajili ya, kwa sababu tunaomba, hatavuka mtu wa namna hiyo. Atavuka yule atakayeomba kwa sababu amesikia anatakiwa aombe, na huyo ndiye tutamuona, kwa sababu hutategemea kama huyo mtu angeweza kuvuka, kwa sababu atadhamiria. Kwa sababu anayedhamiria hadhaniwi, ila tutaanza kuona matokeo kwa sababu ya kila alichokuwa amedhamiria kimeonekana. Tumeelewana? Lakini maombi haya kama sote tutadhamiria, kila mmoja atavuka. Ni maisha halisi. Namshukuru Mtakatifu alinipa maombi haya katika hali ya utulivu sana, nikayaandika, nimeyaleta leo kwetu. Tutakwenda kuomba zaidi ya vile ambavyo nimeandika pia. Kwa hiyo uzuri, bidii yako ndiyo mafanikio yako, na bidii yako ndiyo matokeo yako ya kila ambacho leo tunakwenda kuomba. Kumbuka leo hatutaomba kwa ajili ya kusema kuna upako utatoka kwa mtu fulani utakuja kwako kukusaidia. Upako utatoka moja kwa moja kwa yeye aliyetupa mwezi huu kuomba. Mimi mwenyewe nitakuwa kawaida kama wewe hapa. Mwezi huu kila kitu kinakuwa free. Ni mwezi wa Mungu mwenyewe kufanya kazi na mtu atakayeonyesha bidii. Lakini sivyo kwamba nitakuombea, no. Ni maombi ya kila mmoja kusimama mbele za Mungu kwa zamu. Kama ilivyokuwepo tangu zamani, kulikuwa na mwaka lazima wa kila aliyekubali kuwa Mkristo kukwea kwenda Shilo, kwenda kuomba Mungu kwa binafsi. Lakini yalikuwepo maombi ya kuombewa watu, nayo yalikuwa na msimu wake. Lakini kulikuwepo mwaka mmoja katika mwezi watu walikuwa wanakwea mbele za Mungu kwenda kuomba kwa kila mmoja. Kona leo wewe uliyekuwa unatarajia uvuke, kama utaweka nia kwa bidii yako mwenyewe binafsi ndani, mbona siku ni chache watu wataanza kukuona kwa hali tofauti. Yes. Na ndivyo ilivyoandikwa, anitafutaye, sio wanitafutao, anitafutaye kwa bidii ataniona. Na mwezi huu ndio tutaona bidii yako ikoje. Alafu kwa uzuri haturushi live. Maana tukirusha live kuna wengine tutawatafunia. Natakiwa kila mtu kwa bidii yake aje aombe mahali ambapo Mungu anapatikana. Na amesema mwiteni kwa sababu yupo karibu, mtafuteni kwa maana anapatikana. Kama ilivyonenwa katika kitabu cha Isaya ile sura ya 55 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 6. Anasema mwiteni Bwana maadamu yupo karibu, mtafuteni maadamu anapatikana. Kwa hiyo kila atakayemwita basi atamwona Mungu wake kwa ukaribu. Na maombi haya nimesema ni ya kudhamiria. Hatutaomba kwa kusema kuna mtu ataniombea. No, mwenyewe niko free.
Sipo kwa ajili ya ujazo kwa ajili ya watu wengine, nipo kwa ajili ya mimi nami nipokee kutoka kwa Bwana, kwa sababu ni mwezi wa kila mmoja atakayesimama atapokea kutoka kwa Mungu wake, sawa sawa na mwezi unavyosema. Na mwezi hatufanyagi maombezi, ni maombi, na Mungu atakuitikia hapo hapo ulipo. Hebu mwezi sio maombezi, ni wa maombi. Mwezi wa maombi na mwezi wa kufunga katika mwaka huu wa 21. Najua yamkini ulikuja ili ufarijike. Ni heri nikwambie kweli kuliko nikakufariji alafu faraja isikusaidie. Nakwambia hivi, mwezi huu ni mwezi wa kila mmoja kufanyaje, watu wa Mungu? Binafsi. Lakini network ya kujibiwa iko hapa. Lakini katika hali ya kuombewa haitakuwepo, ila hali ya kufanya maombi wewe na Mungu itakuwepo. Na namshukuru Mungu amenionyesha vitu vingi vikubwa vya ajabu, na ameniambia kabisa, utawaona wale ambao hukuwazania, waliokuwako katika hali ya macho ya watu wengine walijua hawawezekaniki kufanikiwa, nitawainua mbele ya macho ya watu ambao hawakuwajua. Kwa hiyo kama uko na nia, uko mahali hapa, hiyo nia yako ikaze vizuri, alafu uone matokeo ya kile ambacho unatamani kione. Na Mungu wa mbinguni, uzuri mwaminifu, yuko hapa, atakutendea. Lingine la kukusaidia, endapo kama uwezo wa kufikiri kwako unautambua, uwezo wa kufahamu kwako unauelewa, nguvu ya njia zako zinafahamika na wewe mwenyewe, na wakati wako wa kuja mahali hapa unatambua umekuja kwa ajili ya jambo gani, basi litambua hata lile utakalotaka kuliomba kwamba Mungu atalisikia, kwa sababu hata yale ambayo ulionayo unayatambua. Najua hutaki kukubali kwa sababu ulijua nitakuwekea mikono. Haiwezekani, nimesema haiwezekani hata ushawishi namna gani, uombe namna gani. Hii ni network ya mmoja mmoja kwa Mungu wake asimame aombe. Na hata nikikuwekea mkono hapa hakuna majibu, kwa sababu mwenyewe niko free off. Kuna kitu na mimi nakihitaji kutoka kwa Mungu, kwa sababu lipo jambo ambalo na mimi nataka nijazwe nalo, kama vile we mwenyewe lipo jambo unataka Mungu akujaze nalo, lakini najua ulikuwa umetegemea Nabii Uswege ataweka mkono. Sina kitu cha kukuwekea. Mikono yangu ipo lakini haina kitu kwa wakati. Na mimi nasimama kama wewe mbele za Bwana, kama Yesu alivyosema, mwili wangu ni dhaifu lakini roho i lazima. Pandeni tuombe wote. Kila mmoja alimwambia kila mmoja aombe. Kona nyinyi kila mmoja leo aombe. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho utakitengeneza kutoka hapo ulipo kuelekea unakokwenda. Na mwezi wa 10 una maana kubwa sana katika maisha ya mtu. Maana tunajua baada ya kuzaliwa mtu kutoka miezi 9, kuna mwezi ule unaanza unakuwa ni wa kwake. Katika mwezi wa kwake unaoanza, cha kwanza tunaanza kuona anakuwa na jina, cha pili anakuwa wakfu kwa Bwana, cha tatu anakuwa tayari huyo mtu anaanza kutambulikana ni mtu wa namna gani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaanza kuhesabu mtu saa ile ambapo tayari mwili wake umeachana na kitovu chake, na hata sasa ameanza kujulikana kutakasika kwake. Kwa siku ya kwanza ya mwezi ni siku imebeba kuenea kwa maisha ya kila aliyezaliwa na kujulikana.
Na kufahamika na kutambulikana. Kwa hiyo kama utasimama binafsi, itaonyesha pia kama ulivyokuwa umesimama binafsi kwenye tumbo la mama yako, hakukuweko mtu mle ndani isipokuwa ni wewe na huyo Mungu ambaye alikuwa anakuangalia kwenye hilo tumbo. Bado mkono wa Bwana ulikuongoza wewe. Kwa maombi haya ni maombi yatakayokupeleka kutoka kwenye nafasi fulani kwenda kwenye nafasi nyingine. Na zaidi ya yote yatakutenga na waviziaji wanaovizia mtu hata kama bado hajaonekana atakuwa nani. Kwa sababu mtu ili awe mtu hawezi kuonekana kwa kujulikana akiwa katika hali hii ambayo sai mwenyewe hajui, ila anaanza kujulikana baada tu Mungu kulikamilisha lile alitaka liwepo kwenye maisha ya huyo mtu. Na ndio maana unaweza ukawepo hapa lakini usijijue wewe ni nani, kwa sababu hakuna kitu kimekamilika kwako, na kwa sababu pengine hujajua umuhimu wa kusimama kwenye nafasi zile ambazo zinapatikanaga za wewe binafsi. Na nafasi ya mtu anayosimama mwenyewe binafsi inampa ukubwa zaidi wa upendeleo kufikia hatua za maisha yake ambayo hakukusudia kama yangeweza kutokea. Lakini kama nafasi ya kwako inagongana na mtu fulani, matokeo haiwezekani kuwapo. Lazima pawe na utofauti katika nafasi, hata kama zinafanana, awepo mmoja ndiye atakayechukua hiyo nafasi. Huyo ndiye anaanza kugundulikana na kujulikana ni nani katika maisha alionayo na kwa watu wengine. Labda unielewe, ipo hivi, hata wazaliwapo watu mapacha wawili, lazima awepo mmoja ndio mwenye nafasi katika nafasi hiyo moja waliozaliwa katika mbili. Amen. Mnanielewa? Kwa katika moja katika mbili lazima mmoja awepo atakayesimama na kujulikana yeye ni nani katika ulimwengu huu. Hata kama yeye hatajijua, lakini kuna watu watajua. Kumbuka nataka tuende tukaombe, lakini ni kusudi utolewe hapo ulipo kwenda kwenye nafasi nyingine. Hata kama nafasi yako ilikuwa inang'ang'aniwa na watu wawili au na mwenyewe ulikuwa watatu, basi julikane wewe utakwenda kwa nafasi ipi. Maombi ndio atakayoamua. Walipozaliwa wana wawili wa Isaka, kati ya Yakobo na nduguye alikuwa anaitwa Esau, au kwa jina lingine Edom. Maombi ndio yaliamua nani awe nani. Na wakati wote walikuwepo wanaomba, lakini ilifika siku lazima mmoja ajulikane. Sasa sijajua kuwapo kwako wewe katika madhabahu hii, na pamoja na miaka yote umekaa yamkini bado hujulikani wewe ni nani, kulingana na kwamba pengine umekaa kwenye nafasi inayoshindaniwa na mmoja wapo akionekana na nguvu kumzidi mwingine, huyo ndiye anakuwa kwenye nafasi. Iwe kwenye maisha ya kawaida, iwe kwenye mafanikio, iwe kuwa wewe kipenzi cha kuchaguliwa na Mungu, ni nafasi utakaposhinda, sio kwa kuchaguliwa na Mungu tu, bali kwa bidii katika kufanya kile kitu kulingana na zamu ya nafasi ambayo umepewa. Sasa simama. Wote unawaona duniani ambao wamefika hatua walionayo sasa hivi, kulikuwa na nafasi inayoshindaniwa, na yeye atakayesimama kwa kuitambua ndiye anayekuwa nafasi katika nafasi ya kushinda kwake. Na Mungu huthibitisha, kwa sababu ataona bidii katika uhalisia wa jambo ulilolifanya. Lakini cha kwanza, nafasi yoyote ukitaka iwe nafasi yako, usikubali kuizoelea nafasi unayoiwania. Yaani nafasi unayoipigania usikubali Zoelea, ukizoelea ndio kushindwa kwako. Anayeshinda hudiriki kwa kuhofu, na kuhofu kwake ni kuifanya nafasi aliyoiona asiipoteze, kwa kuitengenezea mipango itakayompa ajue namna ya kushinda katika nafasi aliyopewa. Sijui kama yanaingia haya. Yanaingia mahali haya. Anasije kwa naongea na watu lakini kama wako mbali mioyo yao. Kumbuka hatutakwenda kuomba tofauti na hichi ninachozungumza. Kuna saa kama roho yako haina uhakika na imani, usitegemee utapata. Maana kuna saa unaweza ukawapo mbele za Mungu lakini huna uhakika na imani, hata uombeje hupati, kwa sababu huna uhakika na imani. Kitakachompa mtu kupata katika imani ni kuwa na uhakika na imani, na ndipo utakapoomba kwa sababu una uhakika naye. Nguvu ya Mungu haiji kwa sababu umekuja kanisani, inakuja kwa sababu liko jambo umeliamini ndani ya hiyo kanisa. Hata kama Mungu angekaa hapa asijionyeshe sura yake, lakini akakaa, asipoiona imani hafanyi lolote. Na ndio maana basi katika kitabu cha Ibrania ile sura ya 11 anasema basi imani ni kuwa na uhakika katika mambo yale tunayotarajia, bayana ya mambo tusiyoyaona. Hata saa hii tunakwenda kuomba, lakini hatuna jambo lolote tunaloliona katika yale tunataka kuomba. Halipo tunaloliona hata moja. Kama vile ulivyokaa hapo, huna jambo lolote unalojua kuhusu wewe ni nani, si ndio? Si ndio? Hivi hapo ulipo umekaa unajijua kwamba wewe ni nani? Najua wewe unasema mimi ni mtu wa Mungu, ndio, lakini kila ambacho Mungu anataka kufanya wewe uwe hapo ulipo ujue. Na kama yupo mtu anasema mimi najua, aseme mimi najua, tumuulize unajua nini? Haleluya. Mpaka Mungu aseme wewe ni nani. Na pamoja na hayo anaweza kusema, lakini bado hutaona kila alichosema mpaka wakati utakapotimia kwa kweli. Kwa hiyo lazima ifike tuwe na uwezo wa kufahamu tunachotaka kwa Mungu, lakini kabla tujataka, je, tunayo imani ya kufanya, ya kutupelekea sasa tupate hicho ambacho tunataka kutoka kwake? Na pamoja na kwamba tunataka kutoka kwake, vyote tutakavyovitaka na kuviomba hatutaviona wakati huu tunaviomba, tutaviona baada ya kuomba kwa wakati utakaokuwa tayari umeamuliwa kwa. Na kunaga jambo jepesi katika ufalme wa Mungu kwamba nitakwenda nitalikuta hapo bondeni litaonekana. Pana, lazima ulipambanie kwa nguvu na kwa maarifa na kwa imani, ndipo utakalolitaka litatokea. Sio kwa wepesi kiasi ambacho watu wengine wanaongea sema ukiingia kwa Yesu kila kitu kiko chepesi. Hapana, lazima ujifunze kwanza kwake, alafu upambanie unachokitaka kwa kuonyesha umeelewa unachokitaka, kwamba umeyadhihirisha katika imani na katika roho, ndipo utakapokwenda sasa kuyaona. Vinginevyo sio rahisi. Mwingine atasema mbona mimi nilienda niliombewa mambo yakawa sawa. Inawezekana, lakini tunaweza kukupima mpaka ulipoenda kuombewa ulipita katika njia ngapi zilizokutesa mpaka ukaamua kufika hapo, kwa sababu pia nikaonekana kwamba ulipambania.
Tunaona mwanamke mmoja aliyotokwa damu kwa muda wa miaka 12. Maelezo anasema alipambana kwa muda wa miaka 12 asipate msaada na kwa gharama kubwa. Kwa mara ya mwisho, one touch, damu ikakoma. Lakini ni pambano, usifikiri ilitokea tu ni one touch. Alitaabika sana kwa muda wa miaka 12 akipoteza gharama zake zote hata kwa waganga, lakini siku imani yake ilipojulikana nini anataka, na akajua kwamba katika hapo kipo kitu, alipogusa, maandiko yanasema damu zikakoma na msiba wake hapo hapo ukaisha. Haleluya. Na sio rahisi, na kumgusa Yesu haikuwa rahisi. Kulikuwa na watu wengi, akajipenyeza penyeza penyeza penyeza. Hatujui walimkanyagapo miguu, haijaandikwa. Hatujui walimsukuma, haijaandikwa. Ili inaonyesha alimpata kwa tabu sana mpaka kumfikia, na ndipo mambo yakajibu. Sijajua wewe umekuja leo una jambo gani? Maana leo tunataka tukamwombe Mungu kwa kudhihirisha tunayoyahitaji, ili tunapokwenda liweko jambo la ushuhuda kwenye maisha yako. Na mimi siwezi kubadilisha kutukuza mtu mwingine zaidi ya Kristo aliyenituma kwa ajili ya watu wake. Yaani wewe usipopenda upende, bado nitaendelea kuongea habari zake. Na maua haya ni shahidi, kwa sababu simetokana mimi kabla hujaja yalikuwepo. Haya. Nahubiri Injili hakuna hata mtu, mimi na familia yangu. Haya, shuhuda yana miaka kuliko hata wewe. Haya. Kasoro vyungu hivi, yamkini kuna wengine wamevikuta. Lakini ama mmevikuta, lakini haya maua ninyi nyote mmeyakuta. Nyote mlioko hapa. Haya. Huduma inaanza, yameanza pamoja na huduma. Yana muda mrefu. Na aliyeleta mpaka leo nimesahau hata sura yake. Ni muda sana. Aliyaleta hivi hivi unavyoona, 1 2 3. Na ndio maana nawekaga matatu sizidishi, kwa sababu najua alikuwa ni mjumbe wa Bwana, peleka haya maua kwa mtu wangu. Na yamezaliana, usifikiri yako haya. Na mengine tuligawa kwa watu wengine, na mengine yako pale, na mengine yako humu mmepanda, na moja linalishuhudia lile pale. Yako mengi. Sasa naamini kama maua haya yanaamini maneno ya madhabahuni hapa, yanakuwa na uwezo wa kuzaliana na kunawiri kwa katika hali ya kijani kama hiki. Je, wewe si zaidi eh? Unawezekana ukanawiri zaidi ya haya maua, ukawa na uzao mkubwa, ukawa na mibaraka mikubwa kulikoni vitu kama hivi. Na yamekuwa shuhuda katika kila mwaka wa maombi yanakuwepo. Ila katika hali ya urahisi wa kibinadamu huwezi kutambua. Utaona yamkini haya hayana ushuhuda wa maisha yako, lakini haya itakuja kutokea siku moja, wakati ule ambao mwanadamu hajui, yatampa ushuhuda. Ipo siku yatatoa ushuhuda na mtamuona aliyekuwa ameyaleta ni malaika. Kwenye maisha yako unatakiwa kwanza ujifunze kuikana roho inaitwa kuwa mtu wa kuchukulia kila kitu kawaida. Na kama hutaondoka kwenye roho inaitwa kuchukulia kila kitu kawaida, wewe mwenyewe utakuwa wa kawaida kwenye maisha yako yote. Na mtu akishakuwa wa kawaida, maana ni mtu aliyelaaniwa, hana analolijua. Hata likitokea kwamba litamvusha, atalidharau kwa sababu ataliona la kawaida. Katika mambo yote yote yote, Yawezekana yakawa ya kawaida sana, lakini katika jambo hili moja haliwezi kuwa la kawaida, la kumcha Mungu na kumchukulia kwamba si wa kawaida, si kwa kutazama mbinguni, ila kwa kutazama kazi zake anazozifanya, kuanzia mwili wako, kinywa chako, macho yako, miguu yako. Hata mtu akikuvuruga, vurugika kwa sababu ya mtu, lakini wapo mbele za Mungu, acha kuwa na mambo yale yaliyovurugwa huku ulikotoka. Onyesha kwamba sasa upo mahali ambapo si pa kawaida, natakiwa nimpe Mungu ibada kikamilifu bila kujali aliyevuruga moyo wangu. Lakini kama utakuwa bado huelewi, utaendelea kubaki kwenye masumbuko na mateso, kwa sababu hujui unachotakiwa kukijua. Maombi haya yanakupa ruhusa ya kupenya mahali ambapo hukukusudia kama ungepenya. Na nimesema tutawaona watu wakivuka wale ambao hatukutarajia kama wangevuka, kwa sababu hawataonekana kwa macho, kwa sababu hawaonekani. Ili utayaona mambo ambayo Mungu atayafanya baada ya muda huo, kwa sababu dhamira ya mtu ni lile linalomtatiza, na akiliona linalomtatiza akaona mahali pana njia ya msaada kumsaidia kumuondolea linalomtatiza, udhamiria kuliko mtu yule aliyechukulia kawaida. Kwa sababu ukishiba kidogo huwezi kukumbuka kama kuna njaa ipo itakayokuwapo kesho. Amen. Amen. Ama mtu mwenye 50,000 hawezi kukumbuka kwamba kuna mtu anaweza kuhitaji hata 1,000 hata 500. Hawezi kukumbuka. Lakini yule ambaye anahitaji 500, ukimwambia kuna muujiza wa 500, bila shaka atakaza macho yake kutaka hiyo 500 itatokana na wapi. Wewe ambao una 50,000, pakisemekana pana 100, lipi unataka kumwomba Mungu katika hali ya kutosheka ama katika hali ya uhitaji? Na lipi utakalodhamiria katika hali ya kusema sasa sina la kudhamiria, ila nataka tu Mungu aiguse roho yangu. Maana kuna saa mtu anataka roho yake iguswe tu, lakini kuna mwingine anataka Mungu amfanikishe kumpa hekima namna ya kutembea kutoka mwaka kwenda mwaka, pasiwepo na kitu kitakachompa kumpa dhiki ama misukosuko. Hata ikija misukosuko ampe namna kushinda katika hiyo. Kuna mtu anataka roho yake iguswe. Sikia mtu anakuja kwa namna yake, Mungu hebu iguse roho yangu. Mungu atagusa. Lakini vitu vingine hawezi kumpa. Na ule wimbo, gusa roho yangu, gusa roho yangu, niguse, niguse, ukinigusa wewe itakuwa sawa. Agusu. Baba, gusa roho, gusa roho yangu, niguse. Anagusa pa. Kiamka fighting, shetani anainuka. Lakini roho amegusa, umekuwa salama roho. Lakini kuna baadhi ya vitu vinakukosesha raha. Alafu kukosesha raha, uweponi mwa Mungu unaondoka. Kwa sababu moyo wako bado hujamtambua Mungu. Kumbe hata ukiwa na maumivu kiasi gani, yache maumivu yawepo, lakini moyo wako mpe ibada Bwana. Kwa sababu usije ukafikiri eti kumwabudu Mungu utamwabudu katika hali. Watakuwepo watakao fight na wewe katikati ya ibada, watakao fight katikati ya baraka zako, watakapokuwepo watakao fight katika njia zako. Lakini katika mambo yote hayo mkiri yeye. Maana huyo ndiye atakayekushindia. Huyo ndiye atakayekupa uzima. Huyo ndiye atakayekupa kuvuka. Wengine waoga, wakikutana na misukosuko, imani zinahama. Mbona Imani mpendwa. Nimepiga magoti lakini sioni kama kuna njia. Hivi nyie mnaombaje? Kumbe kuomba sio suluhisho. Una lipi unalolifahamu kuhusu Mungu kabla hujaomba? Kwa sababu unaweza ukaomba na ukapigwa mshale katikati ya maombi. Na mpo wengi hapa mliwahi kupigwa. Upo kwenye kuomba Baba katika jina la Yesu, unasikia unakohoa, alafu network inakatika yote. Mara katika kuomba likatokea lolote linaweza kutokea. Katikati ya hapo unalijua nini unataka kulifanya? Tafuta maarifa ya kusaidie ili adui ajapo uwe na nguvu ya kujikinga naye. Na katika kumcha Mungu hatuna njia moja ya kuzoelea ile moja. Tunakuwa na njia nyingi zisizokuwa na idadi kwa ajili ya kushinda katika idadi ya maelfu ya majeshi ya roho ovu. Sababu leo wewe utapigana na mapepo, lakini kesho unaweza ukapigana na vitu vingine tofauti. Unaweza ukapigana na maneno ya ndugu zako. Kesho utapigana na nguvu za giza zitakujia pasipo kuonekana, zikakuzuru. Pengine ukashinda, kesho utakuja kupigana na maneno ya jirani yako. Ukayashinda maneno ya jirani yako, kesho unakwenda kupigana na mwajiri wako. Ukayashinda maneno ya mwajiri wako, kesho unapigana na mpendwa mwenzio. Si unaona mmekaa hapo eh? Mpendwa anaweza kukuinukia hapo, akashusha dhoruba, ukatikisika na imani ukaacha. Na hapo panakuwa rahisi sana kuacha imani, sababu naamini kabisa mpendwa ni malaika, kumbe huyo ni mtu wa kawaida kabisa, na anaweza kuwa mwovu saa yoyote, saa yoyote, na wakati huo huo. Hebu mwangalie jirani, mwambie, kwani imani yako kikamilifu ipo wapi? Teta naye mwambie, kwani imani yako kikamilifu ipo wapi? Ikitokea sasa uliyekaa naye amekuzuru, amekuvuruga hapo hapo saa hii, imani yako iko wapi? Naamini kabisa unaweza ukaacha imani. Na wakati hata sala zinaweza zisiingie mbele za Bwana, kwa sababu utakuwa sasa unawaza, nimemwona akinena kwa lugha amenikwaza, nimeona akiomba maombi mazito ameniumiza. Hujui huyo ni kama kibatari kinachokutana na upepo mkali, kinazimika hata kama kina moto. Hawataki. Amtaki, eh? Amtaki niseme. Tukitaka kuimarika katika maombi, katika dua tunazoziomba, ili tuwe na majibu ya halisi ya kila mwaka, tuwe na ushuhuda, kwanza lazima tujue sisi ni vibatari tunavyowaka katikati ya upepo mkali. Inaweza kutokea chochote, upepo unaweza kupiga, mawimbi yakakuchukua, Bwana Yesu tunaangamia. Anatuliza upepo, kibatari kinaendelea kuwaka. Haleluya. Walipopanda chomboni, maandiko yanasema walipopanda chomboni, upepo mkali na mawimbi na dhoruba vikaanza kuwasumbua. Yesu alikuwa amelala usingizi, lakini pale inasema alikuwa anaangalia imani zao zipo kwa nani. Wakapiga kelele, wakapiga kelele, mwisho wakasema, Bwana mkubwa, tunaangamia. Si vema wewe ulale usingizi, sisi tunaangamia. Akasema, iko wapi imani yenu? Enyi watu wenye imani haba, mtakuwa nami mpaka lini? Akafanya kukatulia shwari, taa ikaendelea kuwaka, chombo kikaendelea kutembea. Nataka nione mtu miongoni mwao, chombo kitembee, kibatari kiwake, taa iwake, kinara kisizimike. Kwa sababu kuzima kwa kinara cha taa cha mtu ni kwa sababu hana maarifa. Upepo upo, usifikiri haupo. Lakini je, unailindaje taa yako?
Nani unayemtumainia? Una lipi unalolijua ambalo hulijalizoelea bado? Kwa sababu lilo ulilozoelea halikupi msaada na haliwezi kuleta matokeo kwako. Lolote ulilolizoelea. Mfano, ukaingia hata kwenye madhabahu hii ukaona mahali hapo pa kawaida, lolote utakaloomba halikuji, haliji, haliwezi kutoa majibu kwa sababu hamna unachokiona. Lakini kama kutakuwa na kitu unakiona katika hali yako yoyote, kwa kutetemeka na kumwomba, kile utakachokiomba kitaleta majibu yako, kitakupa wewe ulichokiomba. Amen. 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 Ni sawa na hivi, naweka mfano. Leo nataka tukaombe tukiwa tunajua. Naweka mifano mingi na kukuelezea namna ambavyo maisha yako unatakiwa uwe katika hali ya kibinadamu na katika roho. Mfano, wote tunazijua fedha, eh? Mnaita hela, fedha. Hakuna asiyependa hela, wote mko hapa, si ndio? Yuko ambaye hapendi hela? Mbona mnijibu? Ama ndio mnajificha kwamba hampendi? Kwa sababu upende usipende, umekuja hapa, mwingine mmetumia nauli, mmetoa hela. Sasa kama upendi, umekaa nayo ya nini? Kwa sababu usichokipenda huwezi kukaa nacho, si ndio? Mbona kama mkubali? Nisiweke mfano huu? Basi mwitike vizuri ili niwaambie vizuri. Tutakapokwenda kuomba tuombe katika hali ya halisi. Katika fedha iliyo kubwa katika nchi yetu ni shilingi ngapi? Yes. Hivi katika 10,000 ukawa umeipata kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, hata mara saba. Kuna saa itafika si utaichukulia ni ya kawaida, eh? Alafu utaiona ni ndogo. Utakuwa unahitaji nyingine kubwa zaidi kuliko 10,000. Alafu wakati huo haipo kubwa kuliko 10,000, ndio hiyo 10,000. Je, katika maombi yako itakuja kupatikana? Kwa sababu uliona ni ndogo, haiwezi kuongezeka. Naongea na mtu ananielewa hapo? Si mmeniambia katika hela iliyo kubwa katika nchi yetu ni shilingi ngapi watu? Ukapata kwa mara kwanza 10,000, mara ya pili, mara tatu, hata mara saba. Alafu baada ya muda ukaizoelea, ukataka kupata zaidi ya 10,000. Ipo? Kwa ndivyo ilivyo katika watu wote wanaotaka wainuliwe, wanadharau kile walichonacho kidogo, wanaona pengine kitakuja kutokea kikubwa. Kumbe kikubwa hakiwezi kuongezeka kama kile kidogo hujakiona ni kikubwa. Kwa sababu kikubwa huanza na kidogo. Kidogo ndicho kinaleta matokeo ya makubwa. Na katika kile unachokipata, hata kama kwa mwaka, kwa miaka na miaka, kikubali na ukione ni kikubwa, usikione ni kidogo ukaanza kusema hiki hakifai, nataka zaidi ya kile kinachotakiwa kufaa. Kumbuka, hakiwezi kuja kinachofaa kama hiki ulikiona hakifai. Chochote kinachofaa kilianza wewe kwa kukihitaji, ndio maana kilikuja. Alafu kilipokuja ulifurahi sana, lakini baada ya siku 7 lazima uanze kukiona cha kawaida. Na hapo ndipo watu wengi hupoteza nguvu ya kuwa na vitu kwa kuviona vya kawaida. Na ndio maana ukitaka atakuwa mtu wa kuomba, usiombe kwa sababu yamekuwa kawaida yako kuomba. Omba kwa sababu wewe ni mhitaji wa kila siku. Hapo ndipo utaona kila siku wewe unahitaji. Lakini sio kwamba naomba kwa sababu ni kawaida yangu ya kuomba. Utakuwa Farisayo, kwa sababu Farisayo alikuwa ni kawaida na desturi Kwenda kujinadi mbele za Bwana, na Mungu alikuwa hawasikii pia. Kubwa lolote unaolitaka linaanzia kwanza wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe na fungu lilo nalo, kama vile ilivyo roho yako. Kitaka iwe kubwa, basi kubali kwamba wewe ni mdogo kati ya hayo unayoyahitaji, ili upande kiwango kwa namna hii ya kutambua. Kwa leo tutakuwa na maombi, lakini maombi haya ni mazuri sana. Hata kama ni mimi nimeiandika, lakini mimi naona yako super sana, yako mazuri sana. Na sijawahi kuyaomba maombi kama haya. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba ametupa sote tuweze kuongezeka katika nguvu na imani na mafanikio. Yako 19 tu, mazuri kweli kweli. Ingekuwa ni mimi nimekaa nayo huko polini, nimejichimba nayo, ningerudi hapa so yule mliyenijua. Na mimi na wewe yamkini katika hili litakubariki na kukuinua. Utakuwa so yule waliokujua siku zote. Jambo lingine la kumalizia ili tuende tukaombe. Vijue vitu vingi ambavyo vitakupa wewe nguvu ya kuwa mtu mshindi kila siku. Cha kwanza, jivunie kwa sababu umepewa nafasi ya kuwa mtu ambaye unamjua Mungu. Na zaidi ya yote ni bado unaendelea kutafuta kumjua. Kwa nini? Kwa makusudi kukamilisha malengo ya maisha ambayo Mungu amekupa. So malengo yako ulionayo hayatakamilika kamwe kama hujafikia hatua ya kujua. Twende tu haraka haraka. Hebu tusome kitabu cha Ayubu hichi. Na ndicho nilichopewa, hamna vitabu vingi. 22 mstari wa 20. Lakini ningependa tuanzie juu kidogo. Kuna maelezo. Maelezo yako mazuri sana, yako yanaweza kugusa mabadiliko ya mtu hata kabla tujaanza. Kuanzia mstari wa 11 nitapenda tufikie mpaka mstari wa 21. Hebu twende. Soma hapo unayeweza kusoma
Ayubu 22:11 au mpaka 21.
mpaka 21.
Nasoma kwa jina la Yesu. Au je, huoni giza na maji mengi yanayokufunika? Je, Mungu hayuko mbinguni juu? Tena tazama umbali wa nyota jinsi zilivyo juu. Nawe wasema, Mungu anajua nini? Je, aweza kuamua kati ya giza kuu? Mawingu mazito ni kifuniko chake, hata asione. Naye yuatembea juu ya kuba ya mbingu. Je, utaiandama njia ya zamani walioikanyaga watu waovu, ambao walinyakuliwa kabla ya wakati wao?
Hapo wanaposema wenyakuliwa kabla wakati wao walikufa kabla miaka yao haijakamilika.
Msingi wao ulimwagika kama kijito cha maji, waliomwambia Mungu, tuondokee.
Ambao hawakuwa wana uhakika na imani na Mungu, ambao walikuwa hawataki Mungu awe sehemu ya maongozo yao, wanasema, wakawa wanasema tuondokee.
Tena huyo Mwenyezi aweza kutufanyia nini?
Ndio.
Naye ndiye aliyezijaza nyumba zao vitu vyema. Lakini mashauri ya waovu na yawe mbali nami. Wenye haki huyaona hayo wakafurahi, nao wasio na hatia huwacheka. Wasema, hakika hao waliotuinukia wamekatiliwa mbali, na mabaki yao moto umeyateketeza.
Ndio. Mstari wa 21.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Basi Lakini msingi mkubwa ni kumjua sana Mungu, ili ujue Mungu akijulikana kwako, wabaya Mungu atawakatilia mbali, hawatakusogelea wewe. Na kumjua Mungu sio kusema kwa sababu yuko mbinguni, watu wote wanajua. Ni kuzifanya sheria zake kuziishi wewe na kutembea na ule utukufu ambao yeye ameamuru uwepo kwa watu wake, na kuyakubali mashauri yake na kusimama kuwa mtu mshirika na Mungu kwa njia ya maombi, kwa kumsifu na kuwahubiri wengine. Hapo ndipo panaanza kuonekana mtu ameanza kumjua Mungu, ndipo mema yote yatakujia. Natamani sana tunapoendelea tusije tukawa wapumbavu na wajinga. Tunahitaji sana kumjua Mungu. Tusimamapo katika imani, tuliombalo lisiwe jambo la kuchelewa, liwe ni jambo umeomba leo, kesho matokeo. Lakini kama atajulikana mtu akajua, tukiomba hata saa hii, kesho matokeo, ama majira haya unaondoka unakutana na kitu ambacho Mungu amefanya huko njiani. Amen. Na yanawezekana akiwa kwa mtu amesadiki na ameamini, kwa sababu Mungu hayuko mbali na wamwaminio, yupo karibu sana na wanaomwamini kwa asilimia zote zilizojaa. Na ukitaka kuinuliwa na Mungu, lazima uwe mtu mwenye kuzingatia sana ndani ya moyo wako na kuelewa na kuwa na shauku yenye bidii, kuonyesha ulichojifunza, kukifanyia kazi kwa kutamani zaidi, kwamba uone ule utukufu wa Mungu aliuamuru uwepo kwa ajili yako. Ndipo maombi haya hayatakuwa ya bure, yatakuwa ni maombi yenye manufaa kukupeleka kwenye nafasi. Maana kusogea kwenye mahali pa nafasi yako hapatatokana kwa sababu wewe ni mwombaji. No. Kama ni uombaji, kuna wengine ni uombaji kuliko hata wewe, lakini hakuna walichokiona. Na ndio maana nasema usio mwombaji mpumbavu. Na mimi siombagi maombi ya kujitabisha, naomba maombi ya faida. Kwanza kumpa Mungu utukufu, na Mungu alete utukufu kwako, nione nilichoomba. Lakini kama unaomba maombi ya kujichosha, yani mfano sasa hivi ni mfungo huu tunao, alafu kaomba we, mfungo wote unaisha, hakuna lolote Mungu aliyofanya. Kuna mahali ukuzingatia na ulikuwa mpumbavu. Haiwezekani mwezi mzima hujazungumza na Mungu, hajafanya chochote. Huu mwezi huu mtu yote atakayekuwa imara, sura itabadilika, maisha yatabadilika na kila kitu kitabadilika. Yes. Na mbingu ziko wazi.